Of course mimi ni Twali, karibu kwenye jioni yangu na Kay Mziwanda, shabiki na mwanachama klabu ya Simba. Tupige story, hatueleze namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika safari yao kule nchini Zambia kwenye mchezo wa Champions League dhidi ya Power Dynamos, mchezo wa kutafuta kuingia group stage. K, mambo vipi?
Bwana.
Fresh, uko poa?
Yeah.
Naona harambee zinaendelea, magari yanaendelea kukusanyika, watu wanaendelea kukusanya. Mnaitaka kuifanya Zambia iwe Dar es Salaam ama mnataka kuifanya Zambia iwe Benjamin Mkapa?
Nafikiri miongoni mwa mchezo wenye umuhimu na huu, na watu wanasema mchezaji wa 12 uwanjani ni shabiki. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira ya kwamba tunaenda tukiwa sio kinyonge. Yeah, kwa hiyo mashabiki ni watu ambao pia huwa wanaleta nguvu kubwa sana na hamasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tunakwenda kwa lengo la kushinda mchezo huo, japokuwa mchezo utakuwa mgumu, lakini tunaenda kuwaonyesha watu wa Zambia kwa namna gani ambavyo Tanzania watu wanapenda mpira, na sisi kama mashabiki wa Simba tunakwenda kuibadilisha Zambia. Itakuwa siku hiyo ni nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo Chama atatusamehe tu kwa namna moja ama nyingine, lakini tunakwenda kuwatesa ndugu zao.
Power Dynamos mmecheza nao mechi ya Simba Day, mnaenda kucheza nao katika mechi rasmi ya mashindano. Unadhani itachangia namna moja au nyingine mchezo kwa mgumu zaidi?
Nafikiri haya ni mashindano ya Champion League. Kila mtu anataka kupata ushindi kwa ajili ya kusonga nafasi ambayo inafuata. Kwa hiyo hili sio bonanza. Siku ya Simba Day ilikuwa ni siku ya bonanza, na sisi hatutacheza kama ambavyo tumecheza Simba Day, na naamini pia hata Power Dynamos hawezi kucheza kama ambavyo wamecheza Simba Day. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo na ushindani na kila mtu atahitaji kupata matokeo kwa namna moja ama nyingine ili mradi kuendelea. Lakini sisi tunasafiri, tunatoka Dar es Salaam, tunatumia takriban siku mbili nzima barabarani, lakini tunajua nini ambacho tunakwenda kukifuata. Ni ushindi, lakini pia tunajiandaa pia na kuja kumaliza shughuli nyumbani. Ili tuimalize shughuli vizuri nyumbani, lazima tuianze vizuri ugenini. Yeah.
Tukiangalia Simba muda mrefu hajacheza mchezo wote wa ligi kuu baada ya kumaliza dhidi ya Dodoma Jiji. Hamna hofu na kikosi chenu ama performance ya mwisho dhidi ya Dodoma Jiji inakupenda asilimia kubwa ya kwenda kufanya vizuri, ama rekodi ambayo mmekuwa mkitengeneza vizuri kwenye Champions League mnaamini inaenda kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine?
Nafikiri mara zote tumekuwa tukisema ama tukizungumza hili kwamba Simba inapoingia kwenye mashindano ya Champion League inakuwa ni Simba ya tofauti, ina muonekano tofauti na ina ladha nyingine tofauti. Kwa hiyo mimi sina mashaka, sina wasiwasi, nasafiri naenda Zambia, lakini najua kabisa nakwenda kupata furaha. Kwa hiyo ni uhakika. Swala la performance na nini, tuacha tuishuhudie Simba ikicheza dhidi ya Power Dynamos. Sio muda mrefu. Tarehe 16 tumebakisha takriban siku 7. Yeah, kipute kipigwe. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Hayo mambo mengine yanazungumzika, lakini kwa swala la performance, ukizungumzia masuala la Champions League, Simba inakuwa na performance ya kustaajabisha. Kwa hiyo mimi sina, yani katika Simba ambayo sina mashaka nayo, nikienda uwanjani sina pressure, ni Simba ya msimu huu. Yeah.
Tunaona vita ni kubwa ya kujaza magari. Tunaona watani wanasema nao wamejaza magari, huku mnasema na nyinyi mnajaza magari. Msemaji wenu ametoka mbele amesema kwamba wa Young Africans ni kama wanawaiga Simba kwenye kusafiri na mashabiki ama kufanya zile hamasa. Una comment yote?
Yeah, nafikiri hilo halina uwazi, lakini tunafurahi kuona namna ambavyo watu wanaiga vitu vizuri. Yeah, unajua hizi timu zetu tunacheza mpira lakini tukifika ugenini huaga tunanyanyaswa sana. Kwa hiyo nao wameamua kuiga kitu kizuri, na kuiga kizuri sio dhambi. Kwa hiyo kwangu mimi na sisi tumejaza mabasi mawili, lakini kuna matawi kibao ambayo pia yanatoa magari, hatujaamua kuyatangaza, lakini official ya klabu tumeshajaza magari mawili na sasa hivi wanaendelea kuratibu gari la tatu kwa sababu watu bado ni wengi na uhitaji ni mkubwa. Mabasi sio Costa, mabasi. Costa kwetu wanatoa mpira pesa, wanatoa kamati ya roho mbaya. Kwa hiyo yani kuna utofauti mkubwa sana hapo. Yeah.
Wanatoa mabasi, nyinyi kuna watu wanatoa Costa. Tofauti yake ni nini?
Costa ni Costa, basi ni basi. Yeah, hatuwezi kwenda, hatuendi kusafiri Zambia na Costa. Kwa hiyo Costa ni Costa, na Costa inajulikana inabeba watu 24. Wamezidi sana, wameforce sana 30. Lakini kinyume na hapo basi inabeba takribani watu 40. Yeah.
Timu yenu pia imepata nafasi ya kucheza African Football League na tumeona maandalizi ya uwanja Benjamin Mkapa yanaendelea vizuri. Mnajisikiaje kuwa sehemu ya rekodi ya historia kwenye klabu yenu ya Simba kuwa timu 8 barani Afrika kucheza mashindano mapya ya Afrika yakiunganisha Afrika na FIFA kwa maana CAF na FIFA kwa dunia nzima.
Nafikiri ni fahari na faraja kubwa, na watu wanabidi tu wakubali. Tukisema Simba Sports ni last born wa CAF, watu wanabidi waelewe, lakini linki zetu, upambanaji wetu ndio umetufikisha hapa. Hapo ambapo ipo Simba haijafika kwa bahati mbaya, imefika kwa sababu kuna vitu imefanya na ikatambulika Afrika. Kwa hiyo tumefanya na tumetambulika, na tunawaombea pia wadogo zetu wafanye na wao watambulike. Kwa hiyo timu 8 ni mechi za wanaume hizi. Huwezi kumuona Marumo kule, huwezi kumuona Asex Djibouti kule, utamuona Al Ahly, utamuona Wydad, utamuona Mamelodi Sundowns, utamuona Simba Sports, utamuona TP Mazembe, utamuona Esperance Tunisia. Kwa hiyo utaona vile vilabu kubwa, vilabu vikubwa na vyenye historia kubwa kwenye soka ndio vilabu pekee ambavyo vimeitwa. Kwa hiyo hatukufika kwa bahati mbaya, yani tulipo hatupo kwa bahati mbaya, japokuwa bado hatujafika ambapo tupo. Yani hatujafikia malengo yetu, kwa sababu malengo yetu sisi ni kuwa namba 1 Afrika. Yani ukitaja vilabu vitatu bora barani Afrika, Simba ndivyo ambavyo inataka. Kwa hiyo hapa tulipo hatupo kwa bahati mbaya, japokuwa bado hatujafika kwenye malengo yetu makubwa. Yeah.
Hii namba moja Afrika unatakiwa uwekezaji, uchukue mataji, lakini tunaona target zenu ama malengo yenu ni kwenye Champions League ni kufika kwenye hatua nusu finali ambayo takriban miaka 5 imekuwa ni kigugumizi nyinyi kuvuka robo finali kwenda nusu finali. Pia mwaka huu mnahitaji tena nusu finali ama mwaka huu yanapoishia mashindano na nyinyi ndio itakuwa mwisho wenu?
Nafikiri kila timu inapoanza msimu inakuwa na target yake. Na target ya nusu finali tunayo takribani misimu miwili kama mitatu hivi. Yes, hatujaifikia na ni kitu ambacho sisi kinatuumiza. Na ndio maana ukiangalia msimu huu tumefanya usajili mkubwa, usajili wenye malengo, usajili wenye mahitaji kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi naamini kwa usajili ambao umefanyika na wachezaji wenyewe wanajua malengo na wachezaji wenyewe wanaitaka nusu finali. Kwa hiyo safari hii hatuna chaguo dhidi ya kutimiza malengo yetu. Hatutamani kufika pale ambapo tulikuwa tunaishia.
Tumeona Young Africans wao mwaka jana wamecheza finali ya kombe la shirikisho. Mwaka huu pia wanasema yanapoishia mashindano na wao wanatakiwa waishie pale pale. Kwa maana wanaamini shirikisho na klabu bingwa njia kama zinafanana hivi.
Zingekuwa zinafanana basi ingekuwa sasa hivi at least na wao haijapika miaka mingi wangekuwa wameshaingia hatua za makundi. Kwa hiyo haiwezi kufanana, na ndio maana sisi tumeishia robo finali, lakini tumeanzia second round, wao wameishia finali, wamecheza lakini wameanzia raundi ya chini kabisa. Kwa hiyo huo ndio utofauti. Huwezi kusema klabu bingwa na shirikisho ni vitu. Yani klabu bingwa kuna timu gani ambayo umeiona imeshuka daraja? Shirikisho ipo. Marumo amecheza nusu finali, ametolewa na Yanga, ameshuka daraja. Sijui unanielewa. Kwa hiyo huwezi kufananisha pilau na kanda. Yaani tusiforce ardhi na mbingu vikakutana. Yeah.
Kile ambacho ulikiona kwenye mtandao kilichokuwa kinamhusu msemaji wenu Ahmed Ally na Mkude, ulikiona?
Sidhani kama anapaswa kukijadili hicho kwa sababu kuna wakati kuna maisha binafsi ya mtu. Yes.
Lakini ukiona watu wamelichachamalia kama jambo fulani kubwa hivi, una comment yote?
Ni jambo la kawaida na kwenye mpira hivi ni vitu vya kawaida kuchachamalia, kuleta radha. Yes, kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni jambo kubwa. Yeah.
Ulitegemea Mkude angecomment vile?
Of course nitegemea. Yeah.
Ulitegemea? Kwa hiyo anaonekana kama hataki tena ujamaa na watu wa Simba kwa tafsiri ambayo watu wengine wanatafsiri.
Vyovyote vile atakavyoamua kwa sababu hayupo Simba ipo. Yeah.
Lakini last born wenu yule.
Kama yeye ameamua kukataa huo last born it's okay, lakini yeye hayupo, Simba ipo na sisi tunaendelea kufurahi. Hayo mambo mengine ya kujibishana kwenye mitandao na nini ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu naamini hata baadaye huko wao wenyewe walizungumza na waliamali. Sidhani kama ni the big deal, japokuwa watu wamechukulia ni big deal kwa sababu ni Ahmed Ally na Jonas Gerard Mkude. Yeah.
Unaona Haji Manara akaichukua akaiposta akasema acheni shobo na mtoto wa Kinondoni. Pale ndo balaa lilipoanza.
Nafikiri Haji Manara hana kazi ya kufanya, kwa hiyo angetafuta pia kazi, ingekuwa ni muhimu zaidi.
Si yupo ana Manara Tour World.
Yeah, si ndo shughuli zake sasa hivi hizo. Yaani yeye ameizungumzia kama nani? Kama shabiki wa Yanga, na kwa shabiki wa Yanga uongo kama nani?
Amezungumzia kama mtu wa mpira licha kuwa amefungiwa.
Watu wa mpira wote hawajachukua hiyo. Wote hawajafanya hivyo.
Sawa, okay, tunaelekea kwenye mashindano makubwa Timu zetu zote mbili, unatamani timu zetu tatu, unatamani kuona timu zetu tatu zote zikiingia group stage
Nafikiri kwa hili kila mtu apambane na hali yake.
kiutaifa, kama juzi tulivyoshangilia timu kuingia AFCON.
Juzi ilikuwa inacheza Taifa Stars na tunajua ile ni Taifa Stars, ni timu yetu ya taifa. Kwa hiyo kuna hili kila mtu apambane na hali yake, atakapoishia ndo hapo hapo.
Nyie hamna habari za bwana, tusapotiane ili kukuza mpira wetu.
Hapana, haijai kutokea.
Unadhani sasa inakuza mpira wetu kwa namna hii?
Sisi hatujui, lakini haijai kutokea na haitakuja kutokea.
Wanasubiri ndondokewa. Kuna stories zinasema kwamba huenda Petro Atletico de Angola anaweza akatolewa kwenye mashindano ya Super ya African League akaingizwa Yanga ama Orlando Pirates kwa sababu yule amefungiwa kwenye nchi yake. Unadhani Yanga bado wanaiota ndoto ama wanajifurahisha ili kujiweka kwenye level moja na Simba?
Nafikiri doa ya makundi imeshatolewa na kama hilo swala limetoka basi tutapata official statement kutoka CAF. Kwa hiyo waamsheni, watajikojolea, mwambieni asubuhi imefika, waje kuota hizo ndoto. Vyovyote tu, vyovyote tu. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Simba kuelekea kule nchini Zambia ambapo mnaenda kucheza mchezo wenu wa kwanza wa kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Kwa wale ambao tutapata nafasi ya kusafiri, tunamuomba Mungu tufike salama. I mean, tuna safari yetu tunaanza siku ya Jumatano. Na wale ambao hawajapata nafasi waendelee kutuombea dua, lakini nawaaminisha kabisa tunakwenda kupata ushindi dhidi ya Power Dynamo. Tunaanza, tunaenda, tunaishia tulipoanzia.
Na wale wengine waombee dua.
Nitakuwa mnafiki bwana.
Basi hata dua ya barabarani wakati wanaenda Rwanda wafike salama.
Mungu awasaidie wafike salama.
Mbona kama kinyonge?
Mungu awasaidie wafike salama, wapigwe warudi.
Kwa hiyo unaungana na Oscar Oscar kwamba Oscar Oscar anatuambia kwamba Yanga akifika kule akiwa anarejea Dar es Salaam atatuambia anakuja kupindua meza.
Ni kawaida yao.
Kuja kupindua meza.
Na wazipinduagi sasa ndio shida.
So alipindua kwenye finali ya shirikisho.
Yeah. Wakafanyaje sasa?
Aggregate ya goli la ugenini ndio limewanyima kombe.
Ndio ametolewa. Sasa wamekuja na medali. Medali bila kombe ni sawa sawa na visoda vya kuchezea tu, sawa sawa na irizi. Kwa hiyo
Lakini nyie hamna.
hatuna na hatuhitaji hizo medali za shirikisho.
Kwa nyie mnataka kupeleka Ikulu, mnataka kupeleka nini?
Sisi tunataka medali ya mashindano makubwa bwana barani Afrika. Haya ni mashindano yale yale ya mwana.
Na wao wakisema kwamba Super League ni mashindano ya lele ya mwana, una comment yote?
Kuna vilabu 8 pale bora barani Afrika. Yupo Al Ahly, yupo Wydad, yupo Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hamna marumo kule. Yeah.
Bana ni KAY Mziwanda, tumepiga na story, anafahamu umesikia vingi kutoka kwake. Vizuri mwachie, vizuri vichukue, vibaya mwachie mwenyewe, atajua wapi anapopeleka. Mimi naitwa Ali. Nisema asante kwa time yako, tukutane wakati mwingine.